Kwanza.
Yes, raundi ya kwanza, pambano kati ya Saidi Chino dhidi ya Malcolm Klaasen kutoka nchini Afrika ya Kusini. Ni pambano la utetezi wa ubingwa ambapo Saidi Chino anatetea mkanda wake wa IBA ambao pia huu mkanda aliuchukua kutoka ama alishinda baada ya kumtandika Lusanda Komanisi tarehe 5 mwezi wa 10 2024 pale katika ukumbi wa Magomeni jijini Dar es Salaam. Niko na Saidi Chino ulingoni, niko na Lusizo tayari ameshashuka, niko na Malcolm na maanisha, lakini pia vile vile ambaye hajapanda, niko na Shagembe, niko na Semali, niko na mabondia wengi ambao wanataka kuwaona. Naam, sasa tuangalie vitasa kutoka kwa Chino mwenyewe dhidi ya Malcolm Klaasen. Hamisi Mpemba niko naye hapa katika kuchagiza pambano hili mwanzo mpaka mwisho.
Yeah. Of course ni pambano lingine hili ambalo bondia Saidi Chino maarufu kama Bulldog akidefend mkanda wake ule ambao aliupata tarehe 5 ya mwezi wa 10 2024 dhidi ya bondia Lusanda Komanisi katika ukumbi wa City Center pale Magomeni, Dar es Salaam. Na mkanda huu ni IBA Intercontinent Light ambao ni mkanda unaopiganiwa siku ya leo. Endapo akishinda Saidi Chino, basi ataendelea kuwa nao na itampa fursa ya kuweza kupigana ulimwenguni mote katika ubingwa wa dunia, lakini pia akipigwa basi mkanda huo unakuwa si wake tena. Anapigana dhidi ya bondia Malcolm Klaasen kutoka Afrika ya Kusini, all the way up from Madiba kule nchini Afrika Kusini. Lakini nikwambie tu Soba pamoja na Juma, ni moja kati ya fight ambayo kwa hadi hivi sasa ime maintain akili.
Yeah,
Of course kila mmoja ameingia na mentali kubwa, lakini hao wote ni wazoefu, wana michezo mingi, lakini pia ni mabingwa katika uzito tofauti tofauti katika kipindi ambacho wamepigana.
kabisa kabisa kabisa.
Hivyo tutarajie kuona mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo ambao mbinu zitaamua. Kama si za second, basi mabondia wenyewe wanaweza wakatupa kitu ambacho pengine kikawa cha tofauti na fight zilizopita.
Yeah. Ya kabisa. Na raundi ndo kwanza raundi ya kwanza, lakini namuona Saidi Chino amekuwa na spidi sana, lakini mpinzani wake amekuwa kama anamsoma kwamba hii ni raundi ya kwanza, aanze naye vipi. Pia nimeweza kupokea meseji hapa kwa champion mkubwa sana hapa nchini Tanzania Ibrahim Class Mawe, anasema anatufuatilia live kupitia Wasafi TV. Pia naye mwenyewe ana jambo lake tarehe 31 pale Jambo Beach, kwa hiyo inabidi tukamsupport wa Tanzania Juma, tukamsupport. Watacheza mabondia kibao pale wakina Nasib Ramadhani Paki yao na wengine wengine kibao.
Ndio.
Kwa hiyo ni ana jambo lake na champion Ibrahim Class.
Yeah. Watu wote wa ngumi wasonge mbali. Lakini tukija kwa upande wa Malcolm Klaasen kutoka Afrika Kusini, si boxer tu kama boxer ama bondia tu kama bondia, ni ameshawahi kutoa ubingwa wa dunia wa IBF mara mbili, lakini pia vile vile ni bingwa wa dunia wa zamani wa IBO, endelea vizuri, lakini pia bingwa wa zamani wa WBF. Amekuja kutazama pambano ikiwemo asemaye vile mwamba alicheza naye mara ya mwisho akapata sare ile
Mtu anasema nusu mtu nusu chuma.
Jini Makata Jini Makata akaingia ndani bwana.
Jini Makata. Of course mabondia wapo wengi hapa, pia yuko Idi Pialali ambaye pia amepata fight dhidi ya Fadhili Majia, fight ambayo ilihairishwa kutokana na kati ambayo ilipata Idi Pialali.
Simba
Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kuweza kutazama burudani ya masumbwi ya knockout ya mama phase 2 ama season 2. Lakini yote kwa yote hawa ni wapenzi wa masumbwi, na ndio maana wameweza kuacha harakati ambazo wanazifanya kwa ajili ya kuja kuwasapoti mabondia wenzao.
wa masumbwi.
Na aliyeko sasa hivi katika ring ni Saidi Chino Bulldog anamuita hivyo, dhidi ya South Africa Malcolm Klaasen. Na nilisema ile raundi ya kwanza ya kuwa ni moja kati ya buti ambayo inatumia mbinu nyingi za akili, na kama ambavyo unaona kujilinda kumekuwa kwingi, lakini kushambuliana kumekuwa kwa kustukiza, kwa sababu kila mmoja anaamini ana uwezo ama ana nafasi ya kuweza kushinda ubingwa huu, lakini pressure kubwa ikiwa kwa Saidi Chino ambaye tayari anao huu mkanda. Kwa hiyo ana kila jukumu la kuweza kuhakikisha anaubakisha huu mkanda hapa nchini Tanzania.
Ya kabisa kabisa. Pia Naona kwenye raundi hii ya pili Saidi Chino amekuwa ni mtu wa kucheza sana ndani, wa kumforce huyu Malcolm aweze kupiga counter attack, aweze kummaliza kabisa, lakini naona experience ya na uvumilivu pia wa huyu Malcolm South Africa kwamba anaonekana ni mkongwe, lakini bado ana uhitaji wa kucheza, sababu tunaona Saidi Chino amezidi kuforce, Saidi Chino amezidi kuforce pia, lakini ningependa kumuona Saidi Chino angetumia maarifa kidogo, kwa sababu namuona huyu Malcolm kwamba ana kusema timing nzuri la kusema labda amuingie Saidi Chino kwamba kwenye kumuattack au kwa kutumia combination au kwa kutumia jab kwanza na body punch au kwenda juu, lakini naona bado hana yale maarifa makubwa sana, lakini naona Saidi Chino anazidi kumforce sana kama unavyoona hivyo, anapiga combination mbili tatu.
Ya, ni mkongo. Amemweka katika himaya yake, amemweka katika himaya yake.
Yeah.
Na ukitazama mapambano manne ya mwisho ya Saidi Chino yote amepigana dhidi ya mabondia kutoka nje, lakini yote hayo amefanikiwa kuweza kushinda matatu akishinda kwa njia ya kwa majaji, lakini moja akishinda
Oh.
Malcolm kama
Oh, right hook
kwa
anakubali.
nzuri kwa Saidi Chino, left hook nzuri, combination nzuri anazopiga Saidi Chino pale. Malcolm naona anasogea kwenye kamba sasa. Saidi Chino anazidi kumkaba, anamweka kwenye ankle, anazidi kumshambulia.
anafanya kama punching bag.
Yeah.
Yeah. Anafanya kama punching bag, na hii ni tunaweza kusema ni ishara ya kuweza kuhakikisha anaweza kumaliza nguvu mapema.
Naam, ni raundi inayofuata Chino dhidi ya Malcolm Klaasen. Lakini pia nataka nikukumbushe kuhusiana na rekodi za Chino. Chino ni bondia ambaye anacheza lightweight na ni bondia nambari 4 kati ya mabondia 113 nchini Tanzania. Ana mface ama anacheza ama amekutana dhidi ya Malcolm Klaasen kutoka nchini Afrika ya Kusini. Je, vipi kwa upande wa Malcolm Klaasen ambaye huyu amewahi kuwa bingwa wa dunia katika madaraja tofauti kwa maana mikanda tofauti. Yeye pia ni mzaliwa wa Afrika Kusini katika jimbo la Gauteng. Yeye amecheza mapambano 45 na pia ameshinda mapambano 34, 18 KO, amepoteza mapambano 9, mawili amepigwa KO na ametoka sare mapambano mawili. Na lakini pambano lake la kwanza nikikwambia Juma Choki, inawezekana Hamisi alikuwa hajazaliwa wakati Malcolm anaanza kucheza. Malcolm Klaasen pambano lake la kwanza mwaka 1999.
Ushaanza.
Very good right nzuri sana kwa Saidi Chino pale. Saidi Chino ameendelea kumkatia ringi Malcolm. Malcolm anatembea, ana bobi. Sema nimependa body movement yake ya Malcolm kwamba ana guard lakini anatumia mwili wake kwamba kukwepa, kuslip, bobbing, bobbing na anapiga jabu vizuri na right kama unavyoona hivyo anatembea kwamba anaonyesha mchezo mzuri, bado ana uhitaji wa mchezo.
Yes, right imefika.
Saidi Chino kapiga 1 2 steps bali
Kitu ambacho pengine kitamkosti Malcolm ni kuweza kumruhusu Saidi Chino kupiga zile ngumi. Angalia ambavyo anamshambulia, amekuwa akirusha ile jaba ambayo inafika, lakini pia kuna muda anamtafuta kwenye apakati, na apakati ikija ikakubali na kufika katika paji la uso, pengine unaweza kuzungumza mengine, kwa sababu ukitazama hapo mtazamaji, unaona ni kwa namna gani ambavyo Saidi Chino amekuwa akirusha ngumi zenye nguvu ama zenye uzito mkubwa, kwa sababu anahitaji kuweza pengine kumaliza pambano mapema, kwa sababu ni pambano la kimataifa. Kwa hiyo hakuna masiara ya aina yoyote ile ambayo yanatakikana katika pambano hili. Lakini Malcolm Klaasen yeye amekuwa akitumia ujuzi wake ama uzoefu wake ambao alionao akiweza kukumbatia ama kuingia uvunguni kwa ajili ya kuweza kusave ama kutuza energy ama nguvu ambayo pengine akiruhusu kushambuliwa kwa namna moja ama nyingine anaweza akaja akaanguka kutokana na kukosa balance ama control.
Ya kabisa. Nimeona Malcolm huyu ana vitu vingi vya kusema labda kitu gani, lakini ningependa kuona kwamba Saidi Chino aweze kumtengenezea yale mazingira mazuri ya kumuhimu ya kuhata ngumi zake kwa uhakika zaidi na kiuweredi, kwa sababu kuna muda unaona kabisa Saidi Chino anapiga ngumi kali left hook.
Naam. Malcolm Klaasen dhidi ya Saidi Chino. Nilikwambia anatoka mitaa ama jimbo la Gauteng.
Yes.
Nzuri kutoka kwa
Watu wanambeza kulingana na umri wake, lakini tofauti na kile ambacho anakionyesha ulingoni, na huyu ndo anathibitisha kwamba umri ni namba tu. Malcolm anatembea, anacheza, anatembea, anavumilia body punch. Yes. Yes.
Namna ambavyo anashambulia Chino.
Said Chino, akapiga combination nzuri pale Said Chino kwa Malcolm, lakini aoneshi kama zimemkuta zile combination, lakini tunaendelea kuona mchezo mzuri kwa Malcolm South Africa, pia kwa Said Chino aka Bulldog.
Na huyu naye pia anatoka kule kule maeneo ya East London kwa kina asemaye Veremu. Hawa ndio type ya kina Bongani Masangu.
Ya,
Unamwona mzee kwenye ringi anakuaibisha.
ni kweli.
Ukisema East London umalizie na ni Afrika ya Kusini.
Na ukishasema East London inafahamika. Kuna London na East London. Naam. Saidi Chino na Malcolm Klaasen nilikwambia bwana, pambano lake la kwanza mwaka 99. Umeelewa vizuri, lakini pia pambano lake la mwisho kabla ya leo kupanda ulingoni ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa kwanza 2018 ambapo alipotandikwa TKO dhidi na Singa Fuzile katika raundi ya 4 ya pambano la raundi 12 ambapo ilikuwa siku ya Jumamosi kwenye ukumbi wa Orient Theatre kule East London, South Africa na kupoteza ubingwa wa IBF African.
Oh, very good, very good Chino. Chino right hand nzuri.
Ndio
Leo anacheza na Bulldog Saidi Chino, minyororo mibovu, mbwa mkali Juma Choki.
Ya, Said Chino nimeona anazidi kumforce tu Malcolm. Malcolm bado hajaonesha kuonesha kwamba anaweza kuachia hapa au wapi. Kwa hiyo ningependa kuona Said Chino kwamba angeweza kumtengenezea mazingira mazuri opponent wake, kwamba ashamuweza, kashamwataki vizuri kama unavyoona, kapiga body punch nzuri Said Chino pale, right hook juu ya right, left hook
Yes. Anapiga body punch, anapiga na kichwa.
namna ambavyo ana Bob Malcolm Klaasen ni
imefika very good, ambakati nzuri kwa Said Chino, anazidi kupiga combination, ameweka kwenye hengo pale Said Chino anazidi kupiga combination nyingi,
Yes, right imefika hapa, kati nzuri sana. Malcolm kakwa, yeah, Chino kamweka kwenye kamba Malcolm. Malcolm
asikubali
Malcolm anashika.
kakubali.
kukumbatiwa, asikubali kukumbatiwa.
Oh.
Imekula kwake hiyo, maana ilikuwa ni advantage ambayo angeitumia.
Anasema kushika sio dhambi kwenye mchezo wa ngumi, kwenye kushika sio dhambi. Kwa hiyo ukiona pale umezidiwa
Anthony Ruta anamkata point kwa sababu alishamuonya mara mbili mara tatu kwamba tabia yako haifai. Kwa hiyo amemkata point kulingana na aina ya uchezaji wa Malcolm alikuwa akionyesha zaidi ya mara mbili mara tatu. Yes, Chino zinafika, anapiga zinafika, jabu imefika. Saidi Chino anamaliza.
Chino amekuwa akitafuta jab hapo, imekubali,
Chino anamaliza. Chino kamweka kwenye target Malcolm.
asikubali kukumbatiwa kwa mara nyingine.
Chino anamaliza. Saidi Chino. Mbwa mkali minyororo mibovu. Saidi Chino. Na raundi imetamatika.
Kinachokosekana kwa Chino ringi, lakini ile finishing ndo kidogo inakosekana kwa Saidi Chino.
kabisa kabisa
Accuracy inakosekana, naweza kusema hivyo, usahihi wa ngumi kufika, lakini pia ile target inakosekana kwa Saidi Chino. Kwa hiyo anapaswa kuweza kujirekebisha, kuhakikisha kama anahitaji mkanda uendelee kusalia katika viunga vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuwa na utulivu mkubwa, kwa sababu bondia Klaasen ni bondia ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini pia ni bondia mkongwe katika masumbwi.
kabisa kabisa kabisa. Nani mzuri kama ya kabisa. Pia ana uvumilivu wa hali ya juu, yani kwamba ningependa kumsifia huyu South Africa kwamba kwa umri wake alafu na kwa jinsi anavyocheza, ni kwamba unaweza kusema kipindi chake cha ujana akajitunza sana huyu mzee.
Malcolm Klaasen. Yes. Saidi Chino kamweka kwenye target, lakini Malcolm ni mjanja sana katika kuweza kumdhibiti Saidi Chino. Anawahi kushika ili asije akatokea madhara kwa upande wake. Chino amekuja na kasi ya ajabu. Yaani kama ushasikia ile sera ya Chama cha Mapinduzi miaka ile, hali mpya nguvu mpya na kasi mpya, ndio naiona leo kwa Saidi Chino.
Ya, ni kweli.
Ameamka tofauti, akishambulia anashambulia, akikukosa mpaka yeye mwenyewe anazunguka, kwa maana kwamba anatengeneza mashambulizi. Yes, lakini Malcolm Klaasen ameonekana ni bondia ambaye anaweza kuvumilia ngumi, anaweza kucheza, anaweza kushambulia. Tazama ngumi ambazo amepigwa, angekuwa bondia mwingine ingekuwa ni changamoto. Hamisi
Na kiukweli Klaasen Malcolm anamhadaa kwa kutumia ile jab na kwa namna moja ama nyingine akitafuta madhaifu ya Saidi Chino ili aweze kupiga ile right, lakini Chino ameendelea kukataa na kumwambia kuwa umri ni namba, lakini uzoefu wako kwangu mimi pengine si chochote wala si lolote, kwa sababu nimejifua. Lakini Malcolm naye anamwambia kwamba kile ambacho nimeanza kukifanya wewe bado kwangu mimi naweza nikasema ninaweza kukupa challenge, na bado ameendelea kuonyesha ubora wake licha ya kuweza kuruhusu ngumi nyingi sana.
Ya, kabisa kabisa. Malcolm
kwenye kona yake wanamwambia piga, kimbia, cheza cheza cheza, toka.
ya kabisa. Ya kabisa.
Cheki anavyoondoka.
Naona ya kabisa kabisa. Naona Malcolm anaonesha experience kubwa ya kutosha Pia anaonekana mwili wake bado una energy ya kutosha, kwamba haoneshi kwamba zile punch alikutana nazo kutoka kwa Said Chino Bulldog kwamba zimemwingia au kumnyong'onyesha, aoneshe hali kama hiyo. Pia mchezo unazidi kuwa mzuri katika hii raundi ya tano. Namuona Michael kwamba anapiga jab afu ana pull back, yani kwamba anaonyesha mchezo mzuri sana kwenye siku ya leo Msozi Afrika.
Naam, Malcolm uzoefu unambeba. Ngumi nyingi sana amepokea, lakini anaweza kutembea, anaweza kukimbia ulingoni, anaweza kusimama kuboksi.
Kabisa kabisa. Ya.
Unaweza kuona hii ngumi inayokuja inaweza ikamaliza pambano, lakini ni tofauti na vile ambavyo yeye atavyo surprise kulingana na namna ambavyo anacheza.
Ya, ana ya. Ndio.
Hivi ndivyo ambavyo unavyosikia, uzoefu ni kitu kikubwa sana.
Ya.
Malcolm ametepeta
Pambano ambalo ni raundi 10. Remember that.
Klaasen dhidi ya Saidi Chino kutoka Mafia Boxing Promotion. Nimekuambia katika kona ya Malcolm, kocha yake ni miongoni mwa watu ambao Saidi Chino aliishi nao Afrika Kusini, lakini pia na katika kupima alisema tunaenda kumuonesha ama kumfundisha ngumi na tutamualika tena Afrika Kusini tumfundishe.
Ya.
Lakini maajabu kidogo mambo yamebadilika. Malcolm anapokea panchi nyingi licha ya uvumilivu wake wa kuweza kuvumilia ngumi, lakini amekuwa ni bondia ambaye ana receive punch nyingi sana, na Saidi Chino anajichagulia tu nipige body, nipige kichwa, lakini kuna kitu kina miss Juma.
Ya. Ya.
Pengine angekuwa na uppercut nyingi ingeweza zingemsaidia, kwa sababu zinaweza zikamdondosha, tofauti na straight punch na hooks ambazo amekuwa akimpiga Malcolm.
Ya, ni kweli, na angetengeneza ule utulivu kidogo, utulivu wa kuona wapi nipige, wapi niguse, imadi aweze kufunguka juu, kwa sababu anaonekana Malcolm bado anauhitaji mchezo, haoneshi kwamba ile hali kwamba hata zile body punch au kutana nazo au zile combination au kutana nazo kwamba labda zimemuaffect. Hapana, anaonesha bado kama anaanza. Kwa hiyo Said Chino anabidi apate utulivu kidogo na aweze kuangalia wapi nianze, wapi nipige jab, wapi nifungue, wapi nishambulie. Ndio iko.
Naam, ni anaonekana ni bondia mgumu, yaani unaweza ukamdharau kulingana na umri wake, lakini ni miongoni mwa mabondia wagumu ambao mimi nimewashuhudia kibongo bongo. Sitaki kumvunjia heshima, lakini kuna mtu anaitwa Habibu Pengo, utapiga mpaka utachoka, KO ipati kutoka kwake.
Ya. Ya kabisa, mkongwe wewe.
Utashinda kwa point, lakini KO ipati kutoka
Ya.
Bwana Bibi Pengo alishawahi kupata?
kwake. Yaani ni unaanza kuzitafuta kwa tochi.
Ala.
Ya.
Unaelewa? Tazama Malcolm anapocheza.
Ya, Malcolm amebadilisha mchezo.
Pumzi ya.
Sasa hivi ameamua apige atembee, lakini Said Chino bado anamtafuta, anamkatia ring na wanazidi kupigana. Lakini Malcolm nimeona ana slip, anakwenda kushoto na kulia kama unavyoona hivyo, anatembea pia anatumia kwamba gadi yake ya mwili
Naam, ni bukta kidogo imeshuka katika protector.
ameshuka.
Yeah. Na siku zote unaambiwa maji yakifika shingoni staili ziko nyingi za kujiokoa.
Ya.
Lakini moja kati ya kitu ambacho nimekiclarify hapa, ukitazama katika fight zilizopita, hasa ile fight ya pale Mkwakwani, lakini pia ile fight ya pale City Center Hall Magomeni, kidogo kumekuwa na tofauti katika fight hii. Fight hii ni fight ambayo imeleta mabondia wagumu, mabondia wavumilivu, na moja kati ya kitu ambacho naweza kikathibitisha hicho ni hadi hivi sasa tuna knockout takriban mbili, kama si tatu katika
Ya, kabisa kabisa. Ya, kabisa kabisa.
Mbili.
fight zote mbili, katika fight zote ambazo na ni za mwanzoni kabisa.
Ndio. Na zile za mwanzoni kabisa.
Kwa hiyo zinakupa majibu sahihi ya kuwa mabondia ambao wamekuja hasa ambao wanatoka nje ya nchi ya mipaka, nje ya nchi,
Very good Chino, body punch nzuri.
Bwana, umepata mfadhili kuelekea fight yako ya mwakani. Jose Kagawa anasema yeye anatokea Goba, na katika pambano lako la mwakani atakuchangia 100,000 ya maandalizi.
Inshallah, inshallah. Asante sana bro bwana. Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo bro, na natamani siku moja nikuone pia.
Ndio maana watu wengi wanauliza choki lini unapanda, lakini Chino amekuwa akikutana na mabondia gumu.
Ya. Ya.
Umeona left hook imefika, right imefika, lakini bado Malcolm anasimama. Mimi nadhani angepata nafasi ya kupiga hapa kati kama tatu au nne zingemsaidia kulingana na aina ya ngumi zote kashampiga, lakini yuko vile vile,
Ya. Ya, ni kweli.
lakini bado yuko vile vile nafikiri
bado yuko vile vile.
Ya, mpaka sasa hivi raundi ya saba nimeona Malcolm kila akiingia raundi kuna hali fulani ya mchezo wake anakuwa anabadilisha performance yake ya mchezo, lakini kila ninavyoona Said Chino kila raundi zinavyoenda bado anacheza tu staili ile ile ya kumfollow na kumfuata kwake yeye inabidi aweze kumkatia ringi.
ndio.
Umeona kama hivyo, ndio maana Malcolm anaonekana anatembea sana kama hivyo, Sababu akiwa anamkatia ringi na kumbana hengo angekuwa Malcolm ya kumshambulia vizuri kupiga hata kaunta mbili tatu, lakini naona anamfuata kama anamkimbiza hivi.
Anapata nafasi ya kumshambulia,
Kwa hiyo inabidi aweze kubadilisha mchezo Said Chino kwamba mpinzani wake bado anashawishi na ana uwezo Said Chino kupata aina yoyote, anaweza kupata knockdown kwa akitumia mbinu hizo, lakini
ndio aweze kutumia nafikiri right yake vizuri, kwa sababu kwa namna ambavyo mazingira ya fight hii inaenda, Malcolm Klaasen amekuwa na mbinu nyingi sana za kuweza kuhakikisha kila raundi inapokuja anajilinda zaidi kuliko kushambulia, na ndio matokeo yake hapo. Unaona anaruhusu ngumi nyingi, lakini nyingi amekuwa akifanya stances za kuondoka eneo moja kwenda eneo lingine, kiasi ambacho kinampa fursa ya kuweza kureduce energy ama kurudisha ile nguvu yake ambayo yuko nayo.
Ya kabisa kabisa, ya kabisa kabisa,
Kwa hiyo Said Chino Bulldog anapaswa kuweza kutumia njia mbadala ya kuhakikisha kama anahitaji kuweza kumaliza fight hii mapema, aweze kuangalia ni namna gani ambavyo anatakiwa aweze kupiga ngumi hizi kiutashi, lakini pia kiusahihi, ili aweze kupata matokeo,
ya kabisa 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 kabisa.
kwa sababu hata pia Malcolm Klaasen hashambulii
Hashambulii ya
Yeah, shambulia.
kabisa yenyewe.
yani hashambulii kwamba yani kwamba
Anatembea, anakwepa, anakimbia tu.
Yeah.
Chino amekosa hesabu tu kidogo ya kumaliza hii fight, kwamba akitulia, mimi naamini hii fight haiwezi kufika hata raundi ya 10, lakini
Ndio. Na unaona ajabu ambazo anazitupa Klaasen zimekuwa zikienda kombo, lakini unaangalia ni kwa namna gani Said Chino anapiga ngumi zenye heavyweight, zenye uzito mkubwa, lakini bado Klaasen anaendelea kuonesha umahiri.
ya kabisa, ngumi zenye punch ya
Pengine akitumia pakati inaweza ikawa na faida kwake kwa namna ambavyo anainama Klaasen, na ikimkuta moja yenyewe kwenye eneo zuri inaweza yes, yeah, nzuri.
very good, very good body punch, very good kwa Malcolm. Hapa mechi nzuri
Mechi nzuri. Naam, Juma Choki off mic alikuwa ananiambia Malcolm Klaasen anatakiwa kuchezewa kwa kukabwa engo, akienda huku anaye, akienda huku anaye, kuliko kumkimbiza kama mwisho wa siku unaweza ukajikuta wewe ndo unachoka, kwa sababu mwenzako anatembea, wewe unatumia pawa nyingi, mwisho unapiga off target, unarusha ngumi zenye uzito na unamkosa. Na hichi kitu akifanyia kazi kwenye kona yake inawezekana kikawanufaisha, si ndivyo Chino?
ya kabisa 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 Somba, kama unavyoona hapo mchezo bado Malcolm haoneshi kwamba anataka kuachia au vipi, kwa sababu hajakutana na ngumi za madhara na ngumi za kumnyong'onyesha kama hivyo unavyoona hata
Amemweka kwenye matamanio ya kupiga hapa kati, lakini bado yeye anapiga hooks ambazo mtu kainama ni ngumu kumpata.
ya
Yes.
pia napenda Malcolm bobbing yake, ana slip, ana bobbing, anaongopa, ni mwongo mwongo mzee, kama unavyomuona hapo. Au unamuonaje Somba?
Yeah. Ni mwongo kwa sababu unaona namna ambavyo Chino akipiga hooks zinamkosa. Yeye anaamini anampata, lakini akirusha hooks zinamkosa.
Lakini mimi na kwa upande wangu binafsi kitu ambacho nakionelea Chino, hili pambano halikustahili kwenda hadi raundi ya mwisho, kwa sababu ukitazama namna ambavyo mpinzani wake bondia Malcolm Klaasen amekuwa hana ile upinzani wa kushambulia zaidi, amekuwa ni mpinzani ambaye anazuia zaidi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mbinu sahihi ya kuweza kuhakikisha analimaliza pambano mapema, kwa sababu
Yes. Right hook imefika vizuri sana.
ya na ni
Chino sasa anapiga kwa hesabu. Anapiga kwa hesabu. Anatumia sana hooks. Tazama namna ambavyo, tazama hooks. Tazama Juma Choki.
Malcolm amekuwa akislip sana, ni kiasi ambacho
Yeah. Sababu anajua udhaifu wa Chino ni kupiga hooks, kwa hiyo akiinama kuna baadhi ya ngumi zinamkosa.
ndio ya
Tazama Chino akishambulia, tazama Malcolm akiwa ana receive zile punch. Unaona? Anainama sana, anajua itakuja hooks itamkosa tu.
kwa namna ambavyo anapiga ngumi Chino anatakiwa kumkatia ringi ili aweze kumtafuta kwenye uppercut, kwa sababu hooks zinamkosa kutokana na namna ambavyo ana feint ama ana slip bondia Malcolm Klaasen, na umeona ambavyo anafanya bondia huyu kwa kuweza kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kureduce energy, lakini pia kuhakikisha anaweza kumwini bondia huyu Said Chino.
Anamkata tena pointi. Mara ya pili anakatwa pointi. Choki. Hii inaweza ikasababisha madhara katika matokeo kulingana na kukatwa pointi.
Oh!
Chino anafanya mashambulizi ya kushtukiza.
Refaria oh.
Yes. Yes, Chino. Chino anamaliza, Chino anamaliza, Chino anashambulia. Chino, Saidi Chino.
Asimruhusu
Chino, the bulldog, the bulldog. No, mbwa mkali, mnyororo miboko.
Chino, anarusha ngumi ambazo hazina target.
Chino, Chino kamweka kwenye target. Chino, Chino anamaliza.
Anarusha ngumi ambazo hazina target.
Anashambulia, Chino anashambulia, Chino round sea. Juma Choki, fight imekuwa nzuri sana.
Ya.
Malcolm Klaasen na Saidi Chino wanajibizana sasa, piga ni pige, weka ni kuweke.
Na Klaasen amekuja kiutofauti, naona amerudi na nguvu baada ya kuhakikisha kuwa amemfikisha Saidi Chino raundi ya 9.
Ya.
Ni raundi moja tu ndo ambayo imesalia pambano hili kuweza kumalizika.
Ya. Kabisa kabisa kabisa.
Chap umefika.
Kama hakutumia mahesabu makali, Saidi Chino anaweza kulazimishwa kumaliza raundi zote na akaweza kulinda kupigwa kwa knockout Malcolm Klaasen.
Ya.
Hivyo ni kitu ambacho pengine anakihitaji kutoka kwake Malcolm, na kuhakikisha endapo kama atapoteza basi apoteze kwa point na asipoteze.
Yes, Chino anashambulia, Chino kamweka kwenye target, piga jab, kapiga hapa kati, piga body punch, piga kichwa.
Ya kabisa. Bora Saidi Chino kamoja kwenye engo pale Michael.
Chino anaonyesha umahiri wake, lakini pia ukongo anaonyesha ukongo wake Malcolm Klaasen. Bukta inashuka, mtu anakula vitasa mpaka bukta inashuka, mtu anapigwa ngumi.
Chino anapaswa kutembea.
Malcolm amekuwa sugu, amesimama pale pale. Chino anachoshindwa tu kukumbuka kwamba hapa kati inaweza ikamsaidia kuweza kumaliza hiki ambacho amekianzisha.
Chino anapaswa pia kutumia uppercut.
Anapigwa mtu ya Malcolm amekubali.
Chino anapaswa kutumia uppercut ili kuweza kumaliza mchezo kama anahitaji kuweza kumaliza mchezo, kwa sababu ukimtazama bondia huyu Malcolm Klaasen ni bondia ambaye anatumia akili nyingi sana kuhakikisha anamkwepa.
Saidi Chino, yes, kamweka vizuri, ashindwe yeye Chino, ashindwe yeye tu.
Yeah.
Malcolm Klaasen amekubali kupokea ngumi nyingi sana kutoka kwa Saidi Chino.
Very good.
Yes, anamkatia ringi, lakini ameonekana bado kuwa sugu. Hapa kati body punch zinafika, anapiga straight punch, lakini bado Malcolm ana endurance aina yake, anavumilia ngumi, lakini pia vile vile ana uwezo wa kuweza kucheza na bondia kijana kama huyu. Lakini pia tazama umri wa Chino, tazama umri wa Klaasen, lakini bado anamudu mpaka kufika katika raundi hii.
Ya. Bado anamudu kabisa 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 kabisa, lakini tunaona huyu Msouth Africa jinsi energy yake ilikuwa ya kutosha na umri wake ni mkubwa zaidi, lakini tunaona jinsi anavyotuonyesha. Kwa hivi ni vitu vya kujifunza kama sisi maboksa wachanga kwamba tuweze kujitunza na tuweze kufika kwenye hadhi kama hii, kwa sababu anaonyesha hali nzuri hapa kwa siku ya leo.
Sahihi.
Pia
Kaonyesha upinzani.
namuona Said Chino kwamba sijamwona kubadilika chochote Said Chino. Said Chino toka raundi ya kwanza mpaka raundi hii ya tisa ni staili yake ni ile ile tu, lakini amekosa maarifa pia naye ya kuchanganua wapi wapi inaweza kumkaba.
Kwa nini anakuwa anamfuata tu? Raundi ya lala kwa usalama, raundi ya 10 baina ya Malcolm Klaasen kutoka Gauteng Afrika Kusini dhidi ya Said Chino kutoka Tanzania. Naam, jabu zinapita, right zinapita, wote wameanza raundi kama wanaanza pambano, wote wana energy ya kutosha, na hii ndio faida ya kuweza kujiandaa kwa muda mrefu, kujiandaa vizuri, na mwisho wa siku unaonyesha uvumilivu na mchezo mzuri ulingoni. Hamisi, kwa namna ambavyo fight inaelekea katika raundi ya mwisho, je, kulingana na umri wa Malcolm, kuna kitu unakiona cha tofauti ambacho mabondia ya kibongo ambao vijana wanachipukia wanaweza kujifunza?
Uvumilivu. Uvumilivu ndio kitu ambacho tunaweza kusema ni somo siku hii ya leo, lakini pia mbinu. Tumemwona Malcolm Klaasen ni bondia ambaye amekuwa na mbinu zilizomchanganya bondia Saidi Chino kiasi cha kwamba takriban raundi zote 9 ambazo zimekwisha kupita Saidi Chino ameshindwa kuzingamua, na unaona ni kwa namna moja ama nyingine bondia Malcolm amekuwa na uimara wa kuweza kuzisoma mbinu za Saidi Chino, na Saidi Chino anapaswa kuweza kutumia akili nyingi kuhakikisha kama anahitaji kulimaliza pambano hili, lakini yote kwa yote mabondia ambao wanachipukia wa Tanzania wanapaswa kujifunza uvumilivu, lakini pia mabondia wengine ambao wapo hapa hapa, kuna mabondia ambao hawajapanda ulingoni, lakini wengine wanafuatilia kupitia TV, kupitia Wasafi, kupitia TBC, lakini kupitia Mafia Online TV.
Ya kabisa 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 kabisa. Ya
Kwa hiyo ni somo ambalo Malcolm Klaasen ametoka Afrika ya Kusini amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa wa mabondia wa Tanzania vijana na wakubwa, lakini yote kwa yote Saidi Chino alipaswa kuweza kulimaliza pambano hili mapema zaidi, na pengine Kwa utulivu angekuwa nao wakati wa raundi zile ama uhodari wa kuweza kufanya finishing ama kumalizia, tunaweza tukasema angemaliza pambano na lisingefika raundi hizi 10.
Kabisa. Ya, kabisa kabisa, kama anavyosema ndugu yangu hapa Hamis Juma Isa kwamba Said Chino angeweza kumaliza pambano hili mapema kabisa, kwa sababu opponent wake haoneshi makalia, haoneshi kwamba ana kitu kubwa, mabadiliko, lakini kitu kipya, lakini ya lakini kabisa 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 ya kabisa, lakini naona Said Chino kwamba anazidi kukaba kwenye hengo na anazidi kupiga mashuti makali kama hivyo, body punch nzuri, anapiga combination Said Chino, lakini sometimes anakuwa anakosa, haoni pa kupiga.
Haonyeshi mabadiliko, haonyeshi kitu kipya, haonyeshi mchezo wa tofauti. Ni vile vile kukimbia, kusogea, kukimbia, anapokea ngumi, ashambulii. Yes, Chino. Kuna ngumi zingine anakosa target.
Very good Mike.
Na moja kati ya kitu ambacho kinamgharimu Said Chino, target imekuwa ni zero, kwa sababu kuna moment anakutana nazo za kuweza kumaliza mchezo, lakini kutokana na umahiri wa Malcolm Klassen unamfanya aweze
Mbovu. Ya, ni kweli. Ya. Ya.
Your winner and still the IBA Intercontinental Champion, Said the Chino.